Sasa mahali hapa tunafanya maombezi na watu wanapona bila kutumia mafuta wala maji. Watu wanafunguliwa. Kwako unanitazama kwa YouTube, wewe umekuwa shahidi. Kanaani hatuna mafuta, hatuna maji, hatuna udongo, hatuna matunda. Tuna jina la na watu wanafunguliwa hapa. Kwa hiyo tuwaogope manabii wa uongo, tutafute makanisa yanayofundisha kweli. Hapa kabla sijakuruhusu kuondoka, au kabla sijakuombea wewe ambaye umekuja leo ni mara yako ya kwanza, nimlete mama huyu anaitwa Selena Michael. Tafadhali njoo mbele hapa. Mungu amemfanyia muujiza. Amekuja tu Jumapili iliyopita na Bwana akamjibu Jumapili hiyo hiyo. Yule na yeye na nyumba yake wote wanamtumikia Bwana. Mume wake ni daktari, tulikutana hapa Jumapili tukaongea. Nafikiri na yeye leo amekuwa kazini, lakini Jumapili atakuwa hapa, ila mama amekuja na familia yake. Jamani, watoto wake hata kumsindikiza mama. Haya, mama tuambie jina lako nani, unaishi wapi?
Namuomba Jessica.
Haya, Jessica tafadhali. Aha, familia yake yote njooni hapa. Wenda mkatoka na muujiza mbele za Bwana hapa. Nikawaombea na mkapokea hapa sasa hivi. Kwa hiyo dada huyo amekuwa na matatizo ya, atatueleza yeye mwenyewe, lakini alifika Jumapili na mume wake na familia yake. Yesu amejibu katika viwango vya ajabu sana. Wewe nawe umwasikiliza kwa mwenzio, na wewe imani yako ipande. Kama unaangalia kwa Facebook, habari ndio hii. Hakuna maji Kanaani, hakuna mafuta. Anayesema nawe ni Bishop Robert. Na hii ndicho Mungu anachofanya. Usipoamini kwa neno, amini kwa tendo kama hili. Switch yourself.
Nataka kumshukuru Mungu kwa miujiza aliyonitendea kwa sekunde tu. Na napenda kumshukuru mtumishi Robert Askofu. Nimeweza kufika mahali hapa na nikaweza kuungana na kanisa kwa pamoja. Kwa kweli nilivyoanza kusali pale, tunaomba, tunaelekezwa, na mimi nikawa nawafuatisha, naenda naenda naenda, lakini nilianza kujisikia wepesi ule.
Ulikuwa na tatizo gani kwanza?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo miaka iliyopita,
Kama mingapi huko nyuma?
kama miaka 13. Nilianza 13.
Ndio, ndio.
Mgongo umenianza kwenye 2004. Lakini nikawa naupuzapuzia. Baada ya kwenda hospitali ndio wakakuta mgongo kumbe una shida. Nimeendelea na dawa za hospitali, nimetibiwa, nimeingia kwenye umeme, nimeingizwa kwenye mikanda, nimefungwa mikanda, nimepigwa maji yale ya ubaridi ya umeme, lakini bado nikawa naendelea. Unajua sio kina mama tukiwa majumbani kazi huwa tunazizidisha wenyewe, na unaambiwa usibebe vitu vizito, ubebe vitu vinavyolingana huku na huku ili ubalance ule mgongo. Nilianza naweza, lakini mwishoni nilishindwa kwa sababu niko peke yangu. Basi mgongo umeendelea kunisumbua, mimi kulala kwangu usiku ni kulalamika, ni kulia, ni kuchoka, ni kuinuka kwa shida mpaka kuchuchumaa kwenye haja ndogo nashindwa. Nakuwa natembea kwa shida mpaka nikatengenezewa choo kile cha kukaa. Basi nimeendelea na maumivu na maumivu. Baada ya mwezi huu katikati, mume wangu akawa kazini, akawa kwenye mitandao tayari sasa anaangalia kwenye simu, ndio akamuona mtumishi Robert askofu. Akaja akatueleza, akasema nitampata wapi, lakini nimeambiwa kuna muda ambao anakuwa Bukoba, muda anakuwa Kenya, muda anakuwa nchi za nje, lakini akisogea karibu karibu maeneo ya Dar es Salaam nitajaribu kumfuatilia. Sasa mara kidogo tu akaingia tena kwenye simu mle taarifa zile, akaja anatueleza, bwana nimempata tena karibu sana na nimeongea naye. Sasa ndani pale tuna kijana ambaye ameumia, tumehangaika naye, alikuwa Bugando, tumemtoa Bugando kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya awe karibu na matibabu. Aliumia vibaya mno, tumeuguza miaka miwili, uliyemwona mtumishi.
Oh, yeah.
Basi kwa hiyo tulikuwa support ilikuwa yule mgonjwa aende kwenye maombezi na sisi wenyewe twende kwa pamoja. Nimeshazunguka makanisa mengi tu, mimi ni mtu wa kanisa. Mimi ni nani, kanisa letu ni nani, Roma.
Hapo ulikuwa Roma zamani.
Lakini uga nachomoka kwenye Roma naenda kwenye makanisa mbalimbali baada ya kutafuta nini? Nguvu nyingine ya uponyaji. Lakini hii hapa ndo mara ya kwanza nimefika. Nimefika hapa nikaendelea na maombi na maombi, lakini kadri ninavyofanya naitika maombi yale, namuomba Mungu, namshukuru Mungu jinsi tunavyoelekezwa huku madhabahuni, basi nikajisikia uwepesi fulani, nikajisikia kucheza, nikaanza kucheza, nikaanza kucheza, nikaanza kupeka mikono miguu, mikono miguu, mikono mguu, narusha. Dada mmoja kule naona aliniona, akanisogelea, akawa ananipa mazoezi. Basi mpaka ananiambia hebu twende mbele. Tukaondoka kuja huku mbele, nikawa ndo kabisa kila ninapopeleka ninapotoa ushirikiano kwenye mwili wangu ndivyo nilivyokuwa napokea. Ndivyo nilikuwa napokea, ndivyo nilikuwa napokea, ndivyo nilikuwa napokea. Baada ya hapo basi kurudi pale kwenye kiti kukaa, nikajisikia mwepesi mpaka napanda daladala. Mimi kwa daladala napata shida, nikipanda daladala nikiinua hivi mguu mpaka nimsupport mtu mwingine. Simjui, lakini namwambia samahani kwa ajili nashindwa kupanda kwenye gari. Lakini nimeenda mpaka sasa hivi napanda magari, nafanya nini? Kwa kweli namshukuru Mungu kwa miujiza aliyonitendea. Namshukuru na askofu. Mungu amemtuma aje kufanya kazi. Mungu amemtuma aje kuokoa dunia. Na waomba tuwe pamoja naye, hasa tumuombee. Na amekuja kipindi chenyewe kile kile cha shida. Japo alikuwepo toka hapo, lakini kipindi hichi ndiye anapambana kweli kweli. Unaona, tunaomba tuendelee kumuombea, Mungu amtie nguvu, neno lake litembee, tulisikie na tulifate.
Haleluya. Mama, sasa umefunguka madonda ya tumbo, mgongo, kwa heli.
Amina. Mimi niko vizuri.
Daktari walikuambia nini kwenye TC scan au uliko kwenye mipira ya maji huko na
Waliniambia pingili ya kwanza ya kiuno, kuanzia kiunoni zimeachana, alafu ina mafuta katikati. Na ya pili ina mafuta katikati. Ya tatu imekuwa pana alafu imejaa maji. Basi mimi nikawa nimefanya nini? Wakaniuliza unafanya kazi sana, unatembea sana? Hapana. Unabeba mizigo? Nikamwambia hapana. Je, una kazi za kubeba beba mizigo? Nikasema hapana. Sasa nikawa nimesahau kumbe kipindi tumehamia hapa Salasala.
Ndio, hebu tueleze kidogo. Sasa baada ya kuambia pingili zote hizo zimeathirika, umeshangaa Jumapili tu baada ya mazoezi saizi uko shwari.
Kipindi Niko shwari.
Unainama, unainuka.
Nainama, nainuka, nainama, nainuka. Nimeba
Hebu inama kwanza tuone. Jamani makofi yako wapi? Piga makofi ya nguvu kwa Yesu. Yaani anainama kama mtoto mdogo tu na kuinuka. Huko maneno ya daktari yamemwambia pingili zimesagika, hawezi. Mungu anapomtazama anasema wewe ni shujaa, unaweza. Na kaweza sasa kuinama. Neno la daktari sio la mwisho kwako. Hata kama anasema uzai, mfuko wa uzazi umetoka, Mungu anaweza. Kama daktari amekwambia una sukari, sukari yako ni ya kurithi, ni ya ukoo, Yesu anaweza. Kama daktari amekwambia haya hayawezekani, kwa Mungu yana, hakuna jambo gumu kwa Yesu. Mama, unayo furaha?
ninayo furaha sana.
Unawaambiaje wanaokutazama?
Kwanza furaha nilionayo, nimeona maajabu. Kuingia na kupona.
Hallelujah.
Ni furaha moja ambayo siwezi kuielezea. Sijawahi, nimeshatembea kwenye maombi lakini sijawahi kuingia na siku hiyo nikapokea. Mwili ukaachia.
Yeah.
Ni furaha moja hapo. Inanitia nguvu kuendelea kusali na kusali na kumkabidhi Mungu.
Hallelujah.
Na pia namtanguliza mchungaji, mtumishi Askofu Robert.
Yeah. Now.
Napenda kumtanguliza kwa Mungu aendelee kuwasaidia watu wanaoteseka. Na nimegundua sisi kweli, anasema kweli mtumishi mchungaji, mtumishi Askofu Robert, sisi binadamu tumeendekeza vitu vya starehe, vya raha. Tumeendekeza vitu vingi ambavyo tunaviona majumbani mwetu, tunavyokula tunashiba, tukaona angalia mapicha, tukaangalia nini, tunamsahau Mungu.
Mama,
Kuomba
nikuulize tena kidogo.
Hebu waambie watu wanaoteseka na mafuta. Wewe umekuwa miongoni mwa kunywa mafuta na maji, hakuna majibu. Wanateseka mafuta, kanyaga mafuta, lete chumvi, nunua muujiza. Wewe tumekuuzia muujiza hapo.
Hamjaniuzia muujiza. Na sijatoa pesa. Ni neno tu la Mungu.
Na hujakanyaga mafuta.
Na sijakanyaga mafuta. Na mafuta nilishayapaka.
Hujanywa chumvi. Ulishapaka, hakuna majibu.
Na chumvi nilishaichukua.
Lakini umeshangaa hapa hakuna vitu vyote.
Hakuna vitu vyote, hakuna vitu nilivyoviona. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kushangaza. Bwana aendelee kumpa sifa, Bwana aendelee kumshushia baraka, amuongoze katika njia anazozipita. Watu wasikie neno lake waweze kupona. Amina.
Ubarikiwe sana mama. Nani unaitwa?
Selina Michael.
Selina Michael. Umemleta binti yako hapa.
Jessica.
Tatizo lake nini binti yako?
Jessica tatizo lake ni anahitaji kupokea Yesu. Anahitaji kuwa karibu na Mungu ili aweze kuachia shida zake Mbele za Mungu.
Mbele za Bwana. Hallelujah.
Nafikiri mtumishi Jessica anaweza kupata nafasi akaongea na wewe.
Tutaongea Niko kwa shughuli hizi.
baadaye. Ndio.
Mungu ni mwema. Amen.
Amen.
Jessica, hebu nitazame. Unaamini Yesu anaweza kufanya?
Ndio.
Hallelujah. Yesu nayemtumikia atakupa majibu ya maswali yako.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana awabariki. Kwa sasa makofi na vigelegele wanapoketi. Bwana sema, watumishi wako tunasikia. Sema, sema Bwana. Bwana sema, watumishi wako tunasikia. Adui asipate nafasi. Kazi za giza zisipate nafasi. Bali Bwana ututangulie katika chakula hiki katika jina la Yesu. Tunapokaa tunakalia kazi za giza, tunatamia kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Amen. Please be seated. Somo letu tunaloangalia jioni ya leo Jumatano lina kichwa TUFANYEJE TUINGIE MBINGUNI? TUFANYEJE TUINGIE MBINGUNI? TUFANYEJE TUINGIE MBINGUNI? Kama wanafunzi wa Biblia tunafahamu hakuna mtu anayetaka kwenda motoni hata mmoja. Kama wanafunzi wa Biblia, kila mmoja ana taarifa kwamba kuna moto wa milele, lakini kuna pepo au mahali pazuri pa kuishi. Haijalishi uko dini gani, dini zote duniani zinazungumza habari ya pepo, zinazungumza habari ya mbingu kadhalika. Kweli sio kweli? Dini zote zinazungumza habari ya Mungu aliyoko anasubiri wakati utimie ili watu wote turudi kwake. Aliyetupa muda kuweko duniani, muda huo umefikia mwisho, umekaribia, wote tutarudi kwake. Kila mtu ana taarifa. Hata wale wanaokuwa na dini za kipagani wanajua hili. Wale wanaoabudu ng'ombe kama kule India, wale wanaoabudu sanamu kama kule wa Budha sehemu za Korea huko, wote wanajua, wote wale wanamtafuta Mungu ili waende wapi? Peponi. Wote. Kila dini, ukiona mtu anaenda kwenye dini anataka kwenda wapi? Mbinguni. Wote. Lakini tunachopishana ni maarifa tu, lakini wote tunataka mbingu. Na maana wanadamu tunamtaka Mungu aliyetuumba sana. Tunajua tumeumbwa, tunamtaka huyo aliyetuumba, naye anataka twende kwake. Anasema hataki roho yoyote ipotee, bali wote wafikirie toba. Angalia mfano katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel Ezekiel. Tunaona wote Mungu anataka twende kwake. Ezekiel 18 mstari ule wa Ezekiel mstari Ezekiel 18 mstari wa 20 mpaka 21, alafu tutasoma mstari wa 31. Ezekiel 18 mstari wa 20 mpaka 21, alafu mstari ule wa 31. Nisikilize. Biblia inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Tuseme wote, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye, bali haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya aghaili na kuacha dhambi zake zote alizotenda, na kuzishika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, atakufa. Sema amina. Hivi tumesoma vizuri Biblia? Anasema mtu mbaya aghaili, aache njia yake mbaya, aache mawazo yake mabaya, aache dhambi, anirudie mimi, ataishi. Aache ulevi, aache uzinzi, aache dhambi zote za ugoro, dhambi zote za kukoroga mwili wake, dhambi zote za makeup, anirudie mimi, ataishi. Mstari wa 31. Mungu bado anazidi kusii, tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote, enyi nyumba ya Israeli. Maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, bali aghairi gairini mkaishi. Tuseme wote, gairini mkaishi. Kwa hiyo kila mtu anataka kwenda mbinguni, tunamtaka huyu aliyetuumba, naye anatutaka. Anasema gailini, acheni maovu yenu, acheni pombe zenu, acheni sigara, acheni wanawake hao wa pili. Ghailini, acheni maovu yenu, nanyi mtaishi. Nisikilize tena. Lakini sisi tunabaki tunajiuliza maswali, tufanyeje? Naongea na mtu mmoja leo hii kutoka nchi ya Australia. Ananiambia, Baba Bishop, nakutazama sana sana kwenye YouTube, na wewe ndio chakula changu hapa siku zote. Niko ndani, tumefungiwa kwa sababu ya corona. Kwa hiyo vipindi vyote ninavitazama. Lakini nimekupigia simu nikuombe neno moja. Unajua Bishop Robert? Akamwambia hapana, mimi nataka kwenda mbinguni. Sasa naomba unisaidie niende mbinguni, nifanyeje? Na swali la huyu mama likasababisha leo nifundishe ili somo. Na amenifurahisha sana. Acha tu kupiga simu kutaka uzima, kupona miguu na masikio na tumbo. Anapiga simu anataka nimsaidie afanyeje aende mbinguni. Watu hao ni wachache. Wengi wanaokuja makanisani wanataka kupona corona, wanataka kupona ukimwi, wanataka kupona maradhi yao, lakini hawatafuti habari ya kwenda mbinguni. Wachache, asilimia chache, wako watu wanaokuja makanisani kwa lengo la kutaka ufalme wa Mungu. Na watu wa namna hii wanakuwa na uwezo mkubwa, hawezi kuwatisha kwa fedha wala kwa dhahabu. Huwezi kuwatikisa. Na Ibilisi anajua watu wa namna hii wanaweza kuacha shughuli zao kwa ajili ya ufalme, wakafunga maduka yao, wakafunga biashara zao sokoni, wakaacha pesa Hata kama unamwahidi na kuletea milioni, lakini ikiwa saa ni ya ibada, atakwambia kama ni ya kwangu naomba uilete asubuhi. Bado wapo watu namna hiyo. Lakini sehemu kubwa ya walokole wa leo hawapo kabisa, yani ni wakutafuta, lakini bado wapo. Asante sana dada kwa kusema tupo. Wachache. Wengi wanaweza kutoka kanisani kwenda kutafuta hela, lakini hawezi kuacha hela wakaja kanisani. Ni kweli? Ukipigiwa simu hapa ya milioni unaweza kutoka hapa. Nafikiri milioni nimesema hela nyingi sana. Hebu ninyi kakadirieni ni kama shilingi ngapi inaweza ikakutoa hapa? Hapa mmoja ananiambia 10,000 inaweza kumtoa kanisani. Kwa hiyo akipata simu tu kwamba njoo sasa ina 100,000 hapa, lakini uifuate huku njia panda ya Kawe, anatoka hapa. Anainama, anashika mlangoni shingo yake kanisani mlangoni, anafanya nini? Manake Mungu nisamee, kuna hela wameniitia huko. Anaondoka. Anatoka kanisani. Mwingine kama ni mtendakazi ahagi. Huyu anayefanya hivi ni mgeni. Mtendakazi anapita kama anaenda chooni. Umuoni tena. Hebu mwangalie jirani yako, wewe ni kweli anayosema mchungaji sio kweli? Wachache wanaoweza kuziacha hela wakaja kanisani. Imani hii nimeiona kwa Waislamu. Muislamu unaweza kumpelekea Bulunguti. Ndio kumwona Muislamu mmoja huko Kagera. Sio tu kumuona, nilienda mwenyewe kununua bidhaa, nikakuta foleni kubwa, nauliza yuko wapi, anasema ameenda msikitini. Sema nikajaribu kuchallenge wale watu. Hii ni ajabu, mtu anaacha aenda msikitini, anasema huyu baba na imani kali ya ajabu sana. Yaani sijui dini gani, sijui dhehebu gani la Kiislamu. Yaani anafunga, ametuacha mlangoni. Tumefika hapa dakika 2 kabla, akatuacha hapa. Tukamuuliza akasema kama ni riziki yangu nitaikuta, kama sio ya kwangu nendeni maduka mengine. Kwa hiyo tumekaa hapa kwa sababu bidhaa anayo yeye tu, tunasubiri atoke msikitini. Lakini kaziacha hela. Kaziacha nini? Hela, kaenda kwa Mungu wake kwanza. Aliporudi na mimi nikarudi, bahati mzuri tumerudi sambamba. Watu wakamuuliza, wewe unaacha hela unaenda kanisani? Kasema anayenipa hela sio wewe, ni Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza nimwabudu yeye, ndio hela itaendelea kuja. Nikichukua ya kwako tu ukayenipa leo, ikiisha nitaenda kwa nani? Nikatoka na bonge la somo. Na wewe leo ujifunze bonge la somo. Anayetupa uhai na pesa na uzima ni Mungu, sio pesa. Wewe ni shahidi, leo una pesa zako, lakini corona imekufikisha wapi? Umefungiwa ndani ya nyumba na hela zako zimefungiwa benki. Uuzi wala ununui, umo ndani ya nyumba. Wengine wamekufa, hela zao wameziacha. Waliokufa na corona wameacha in terms of billion of money. Ziko benki, wao wameondoka. Kwa nini? Anayetoa uzima sio pesa, ni Mungu. Kwa hiyo tusipojifunza kumtafuta Mungu, tukahangaika na majumba na masamaki na mavyakula na kazi, oh mimi na miradi hii, mimi na miradi ile, utaiacha. Wako watu wameiacha corona imewapeleka. Hawa tunazungumza wa karibuni tu. Italia kwa siku wameondoka watu 700. Single day, watu mia ngapi? 700. Na wameacha hela nyingi sana. Walitarajia wangekaa kama sisi. Hawakupata neema hiyo, corona imeondoka nao. Na bado inazidi kuspread katika dunia. Amerika leo vifo vimefika zaidi ya 500. Amerika. Vilianza kidogo kidogo, leo vimeenda vimerise mpaka kufika hapo zaidi ya 500. Watu wanakufa. Spain, nchi zote hizo watu wanakufa. Na sisi tuliobaki sio kwamba ni wema sana kuliko wao.
Mungu ametupa somo tujifunze kwa hao walioacha vitu, na sisi tutaacha watoto wetu, tutaacha nyumba, tutaacha yale tuliyoyapenda, tutayaacha yote. Tutaacha shughuli za biashara. Hautakuwa na mnada, mnada wataenda watu wengine. Kwenye duka lako atasimama mtu mwingine. Kwenye gari lako ataliendesha mtu mwingine. Ushawahi kukaa kwenye nyumba ukasema siku moja hii atakuja kukaa mtu? Ushawahi kukaa kwenye biashara kuwaza kwamba siku moja hapa atakaa mtu mwingine? Ulishawahi kuwa darasani ukawa na rafiki yako mnayependana sana, alafu kaambiwa amekufa? Ile nafasi unakumbuka, hapa alikuwa amekaa rafiki yangu, lakini amefanya nini? Amekufa, hayuko tena. Ushaikufiwa na mama na baba? Nilikuwa nao wananipenda, leo hawako. Nilikuwa na mama yangu jamani, alikuwa ananipenda. Nilikuwa na baba yangu, nilikuwa na mtoto wangu hapa, hii nguo ni ya mwanangu, hii koti la baba, hayupo. Wamelala, wamekufa. Wameacha mangapi duniani? Mengi wameacha. Sisi tujifunze kwa corona kwamba imeondoka na watu wengi wameacha mali nyuma. Wewe nini kinakuhangaisha? Nini kinakufanya umwache Mungu? Nini kinakuvuta duniani? Nini kinakufanya uhangaishwe na dunia? Utaviacha hivyo ulivyoshikilia, utaviacha, utakufa tu. Hata leo tukiomba corona Bwana iondoe, usipokufa na corona utakufa na ugonjwa mwingine. Amen. Kwa hiyo hapa hakuna jipya kusema corona inakufa. Wanastuka wale ambao hawamjui Mungu. Unayemjua Mungu kama umeokoka vizuri, unajua ni swala la kawaida. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na maradhi yasiyo na tiba. Yesu aliyasema, akuyasema. Hatuhitaji unabii kulijua hili. Hatuhitaji mtu aende mlimani kusema Mungu ameongea na mimi. Hatuhitaji maombi kumuuliza Mungu, wewe ndio umeleta ugonjwa huu au ni mwingine. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema nimeenda mlimani nikaona mbingu imefunguka, Mungu akaniambia. Huo ni uongo mtupu. Mungu ashughuliki na vitu vidogo vidogo hivyo. Mungu haji kwa sababu mtu ameenda mlimani kumuuliza. Hizi ni hadithi za watu wanaenda milimani kujifanya kuonekana wao wanaongea na Mungu sana. Kumbe ni vitu tu ambavyo Mungu alishazungumza. Hatuhitaji unabii kanisani. Hatuhitaji mtu. Biblia imeacha, imeeleza mambo yote kwamba siku za mwisho maradhi haya hayatakuwa tu corona, yatakuja tu mengine. Vifo vipo, kifo kipo, akiepukiki. Hata usipokufa na corona bado yatakuja maradhi mengine. Nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho na za hatari. Cha msingi, swali la kujiuliza ni ufanyeje uende mbinguni? Maana sasa duniani hatutakaa tena. Wale wamewahi wametangulia, sisi tuko nyuma yao. Amen. Wewe unanisikia kwa YouTube, yule aliyekufa kama ni ndugu yako ametangulia, wewe unafuata. Mimi siwezi kukuambia kwamba mchungaji nitaombea corona itoke. Nakwambia utakufa ili ujiweke sawa sawa. Sema amen. Sikwambii habari, sitaki kufariji. Sasa kuonekana wa kiroho sana, Bwana ondoa corona. Corona imetufanya tunyoke. Corona imetufanya tumsogelee Mungu. Amen. Kwa hiyo corona imetufanya maskini na matajiri tuwe kitu kimoja. Wote tutulie kilio kinachofanana. Sasa kwa nini iondoke haraka? Bwana Yesu, iendelee kuwepo. Unasemaje? Niendelee na maombi haya au nipunguze? Unaniangalia kwa YouTube unasikitika kabisa. Yaani mchungaji hajui kama tunakufa huku. Kila kitu kinaonekana, hali ni nzito duniani. Lakini aliyeachilia ugonjwa huu ni Mungu, kwa sababu wanadamu wamezidi kwenye dhambi. Manabii wa Mungu wamewadanganya watu na kuwaibia hela kwa sababu ya kuwadanganya mafuta, maji, sabuni. Watu wanalia, wanahangaika. Mtu mmoja kabla sijaingia kwenye ibada sasa hizi naongea naye kutoka Canada. Sababu mchungaji, nimechoka. Nimepoteza hela nyingi sana. Amepoteza, ameenda kwa nabii mmoja kwa mfano. Mtu mmoja ananiambia amelipa, ameenda South Africa kwa nabii fulani, sina haja kumtaja.
Au kutumia maji na mafuta South Africa, akalipa dola 1000, karibu milioni 3 za Tanzania kwa exchange rate ya sasa. Milioni 3 ameuziwa t-shirt ya nabii, amepewa na bendera ya taifa hilo husika. Amelipa shilingi ngapi? Nakuuliza wewe mshirika hapo ulioko hapa, milioni ngapi amelipa? Milioni 3. Anasema nimerudi, hali yangu imekuwa mbaya kuliko kabla sijaenda. Lakini nilikuwa sijaangalia YouTube, nikaona neno hili unalofundisha. Neno unalofundisha nikilisikia nasikia masikio yananiwasha. Naona kabisa hili ndilo neno la kweli. Mchungaji, nikueleze ukweli. Nimemaliza kutoka South Africa nikaenda Uganda. Nikaambiwa kuna nabii mwingine huko Kiboko anakuambia mambo yako yote. Nikalipa gharama kutoka huko nikaenda huko. Nikalipa dola 1000. Nikapewa kitabu cha nabii, nikapewa na mafuta na chumvi. Viko hapa, ngoja nikupigie picha uvione, kavipiga vyote. Viko kwenye simu yangu hapa. Anasema nimelipa hela yote, nilivyotoka huko hivi hali yangu ni mbaya kuliko mwanzoni, hakuna nachofanikiwa hata hiki. Hata kimoja. Hali ni mbaya zaidi. Lakini pesa imefanya nini? Manabii wamewaibia watu wengi sana. Na kila anayesimama leo ni nabii na mtume, nabii na mtume. Nimeona, nimeonyeshwa. Na hawa wanatudanganya, wanaonekana wanasema na Mungu sana kwa kwenda milimani kwamba nimeonyesha, nimekuambia mambo yako yote. Nataka nikwambie, Ibilisi anaweza kujua mambo yako yote, lakini hawezi kukupa tiba ya maradhi yako yote. Hana. Ibilisi anachukua advantage ya wewe kutokumjua, anatupoteza. Anaweza kujua tatizo lako. Hebu nikupe mfano mwepesi. Inawezekana hata wa kiroho usinielewe sana. Nisikilize vizuri. Listen carefully. Ukiwa na ndugu, labda tuseme mjomba wako, baba mdogo, baba mkubwa, alafu akawa akupendi kwa sababu ya maendeleo ulio nayo. Inaweza kuwa hiki ama kile, vitu vya dunia hii. Umeadvance kuliko yeye. Akawa akupendi kabisa. Amen. Na anakuombea mema. Anakuombea mema. Hawezi akakuombea mema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ikiwa na baba mdogo namna hiyo hiyo, ana mali, ana vitu, alafu hataki wewe umzidi, yani uwe chini yake tu hapo, atakuwa anakuombea mema. Unaweza kuwa na shida asikusaidie. Amen. Unajiuliza, hivi baba mdogo ajui kwamba mimi nalala njaa hapa? Anajua. Lakini anataka uendelee kulala njaa. Hivi mjomba ajui kwamba mimi niko ninateseka? Kweli mjomba na magari yote ameshindwa kunipa hata shilingi 1000 tu. Nimemwandikia barua, nimempigia simu kwamba ananifukuza shule, hata 1000 mjomba na mali zote zile. Kweli ajui? Anajua. Lakini anataka uwe kwenye hali hiyo, kwenye mazingira hayo. Amen. Sasa Ibilisi anaweza kuwa anajua. Ndio maana manabii wengi hawa wanatutabilia vitu vinaweza kuwa sahihi kwa utabiri, lakini hawana ufumbuzi wa matatizo hayo. Sasa tunakuja kuibiwa pale mtu anapotuambia mambo yetu yote. Ndio tunaona huyu ambaye ameniambia mambo yangu yote atanitibu. Sasa yeye akishamaliza kukuambia mambo yako yote, anakuambia weka hela hapo. Sasa ili upone chukua mafuta. Hapo ndipo unapoibiwa. Ndio maana unashangaa hawa manabii kwa nini watu tunawaambia lakini watu wanaenda? Watu wanaenda kwa sababu hawa wanawaambia mambo yao yote lakini hawana ufumbuzi wa mambo yao. Kwa hiyo wakishamaliza kukuambia sasa anakutakisha hela. Lipa dola 1000, lipa dola 2000, nunua bendera, nunua t-shirt, nunua kalenda, nunua so and so, nunua kiatu changu, chukua socks ya mhubiri, chukua ni jasho ya mhubiri. Kukuja hapa Kunitoa hapa jasho langu ni shilingi 5,000 5,000, 10,000 10,000. Jasho la usoni ni shilingi 100,000. Waje wale wanaoweza. Anakuja na kitambaa. Baba, anainama kabisa. Anapangusa. Haya, jasho la kwenye mkono, hata niguse tu mkono wako, shilingi 10,000 10,000 mliobaki. Watu wanakimbizana mpaka wanauana. Wanadanganywa kwa sababu alisema Mungu amenionyesha mtu mmoja katikati. We mama, simama. Lele lele lele. Baba. Lele lele lele. Baba. Wewe unatoka mahali fulani? Ndio baba. Wewe umekuwa maizo haya? Ndio baba. Wewe umekuwa unatoka kwenye familia hii? Ndio baba. Dada yako akupendi, aliwahi kwenda Ulaya akakudhulumu. Baba, baba. Tazama, Mungu amenionyesha. Akipata mtu mmoja anadanganya kanisa lote. Amen. Wewe ulioko anasema tabiri ni saa ya kutabiri. Anatabiri kwa mtu au wawili wale alio wapanga tu. Anatoa huku mmoja na kule mmoja, ni wale ambao amewapanga yeye. Alafu ukimaliza wote anasema saa ya kutabiri, kabla hajaenda anasema sasa power, wote mnaondoka. Mkiamka wote mshapelekwa, akili zote zimechukuliwa. Mkimaliza kuamka ni saa kununua mafuta na maji. Piga hapo hapo wimbo, anakuwa naona muziki. Ba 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 ba. Bana. Mafuta mafuta. Hapo watu wanajipanga kununua mafuta. Watu wananunua mafuta ya kutosha. Nyimbo inapigwa inaonekana kama mko rohoni, jamaa anafumbua macho kidogo kidogo, zimebaki chupa ngapi? Akiona chupa zimebaki kidogo, hey, bwana. Anamuita mtendakazi, mwambie ongeze chupa. Mpigie yule bwana alete gari la chupa. Aongeze udongo. Watu wajinga tu wanachukuliwa kwa sababu wameambiwa mambo yao. Huyu kaliwa dola zote 2000 na bado anataka kwenda sawa, anataka kwenda wapi sijui, ameniambia. Anasema lakini nipo tazama leo mchungaji na tubu. Nikamwambia tupa chumvi, tupa maji, ma-t-shirt yote haya na makorokoro na mabendera kayatie moto alafu uje nikuombee. Siwezi kukuombea sasa mpaka haya yote umeyatia moto na utubu. Na sala ya kwanza nayo kuongoza ni kutubu. Sio wewe unanitazama kwa YouTube, hata wewe ulioketi hapa umekuja nikuombee. Kama una makorokoro hayo na machupa ya maji, cha kwanza utubu. Umwambie Mungu, nalipotea nikapotezwa, nikawa kama kondoo asiye na mchungaji. Naomba unisamehe, hivi vitu nimevichukua katika ujinga wangu. Yesu nisamehe, ninavitupa kuanzia leo, sitarudi kwa manabii hawa tena katika jina la Yesu. Muujiza wako utaanzia hapo. Lakini siwezi kukuombea ukarudi nyumbani ukaendelea kunywa mafuta, ukaendelea kunywa maji, ukaendelea kujakanyaga hapo. Nataka nikuhakikishie hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Vitu hivi vitupe. Ananipigia mama mwingine anasema, mimi nimepoteza hela nyingi, sijawahi kupona kabisa. Hajawahi kupona kabisa, lakini hela alizomwaga anasema ningejenga nyumba tatu hapo Dar es Salaam. Nyumba tatu, anasema hela ambayo nimeipoteza. Alafu vyote mpaka kila nikienda mikosi tu. Nilikuwa na kiwanja nikanyang'anywa. Nilivyoenda safari ya pili nikachukua hivi vitu wakanifukuza kazi. Nikaenda safari ya tatu kwa nabii mwingine, mume akaniacha. Hivi ninavyozungumza na watoto, mume sina. Lakini ameenda kwa manabii wa awawa maji na mafuta. Ni hatari. Tunanunua mikosi, tunanunua laana, tunanunua matatizo kwa pesa yetu. Kama mtu anavyonunua majini kwa mandondo kule Tanga Korogwe, analeta ndani na mletea shida, ndivyo tunavyonunua maji na mafuta. Tunaleta kwenye maduka, tunafilisika. Hali inakuwa mbaya. Tunayanywa haya, matumbo yanacheza. Tunayanywa haya, tunalala, tunaota mandoto ya ajabu ajabu. Tusirudi huko. Sema tusirudi huko tena. Mwenye masikio sikiliza. Kila mtu anataka mbingu. Hakuna mtu asiyetaka mbingu. Na kila mtu anajua kwamba atakufa. Tunapishana tu, huyu leo, Kesho mimi. Amen. Lakini kufa tutafanya nini? Tutakufa tu. Kufa tutakufa. Kwa hiyo tunafanana na kama mtu anayepanda gari kwenda Kariakoo, kila mtu anashukia kwenye kituo chake. Huyu mawasiliano, huyu makumbusho, huyu Kawe, huyu njapanda Makonde, huyu anashuka Posta. Wengine wameshashuka sasa. Corona imewashusha. Huenda wewe unashukia Posta. Mshike jirani yako mwizi, wewe unashukia, mwangalie jirani yako. Wewe unashukia wapi? Huenda kituo chako cha kushuka kimekaribia. Amen. Kituo chako cha kushuka kimekaribia. Kila mtu anataka uzima, anataka mahali pazuri. Kule mbinguni ni pazuri sana. Kila mtu anapataka. Ukitaka kujua watu wanataka mbingu, hapa duniani tu hakuna mtu anayetaka umaskini. Kila mtu anataka maisha mazuri, alale pazuri, awe na afya nzuri. Na hata anayekaribia kufa amepewa taarifa kwamba utakufa kwa dalili hizi, ana struggle kurudi kwenye uzima. Amen. Anapambana aone kama atarudi kwenye afya yake. Hakuna mtu anayetaka kifo. Sasa Biblia inatuambia yule mama kutoka Australia akanambia, nataka unifundishe niende nifanyeje niingie mbinguni. Swali hili si la mama tu huyu, lakini hata kwa matajiri na maskini wanajiuliza, hivi nifanyeje niweze kuingia mbinguni? Lakini sio hao tu, hata kwa walokole, hata kwa sisi wachungaji tunajiuliza tufanye nini hasa ili tuingie. Hebu angalia mmoja huyu kwenye Biblia alikuwa na swali kama hili katika kitabu cha Marko sura ya 10, Marko 10 mstari ule Marko 10 mstari ule wa 17 mpaka wa 22. Marko 10 17 mpaka 22. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Tuseme wote, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Kumbe swali hili sio la kwetu tu, tangu mapema. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina yako mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Nao nisikilize vizuri. Anajiuliza, kuna pointi nyingi ambazo tumeziona kwa huyu baba, lakini pointi mojawapo anajiuliza ni anamuuliza Mungu, nifanyeje ili niingie mbinguni? Kwa hiyo inaonyesha kwamba kila mtu anaitaka mbingu. Kila mtu anaitaka nini? Anaitaka mbingu. Anataka kwenda mbinguni. Tunamwona huyo, lakini tunamwona mwingine katika Mathayo sura ya 20. Mathayo mstari ule wa 21, mstari wa 21 tu. Biblia inasema hivi: akawaambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Huyu naye anayataka mbingu, sio tu peke yake, lakini na watoto wake. Kwa hiyo anamwambia Yesu aagize huko mbinguni kwamba watoto wake wasije wakaenda motoni, waende wapi?
Mbinguni. Lakini sio mbinguni tu, wakae mbele. Sio huyo tu, tunamuona hata mwizi msalabani alisema, Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Ni kweli? Wote wanataka mbingu, including mimi na wewe. Tunataka, ndio maana tuko hapa. Sasa tufanye nini tuingie? Tunafanyaje ili tupenye? Tunafanya nini ili tukifa tujikute tuko peponi, tukaribishwe mbinguni? Nafikiri kama tungekuwa na mawazo haya tusingekosa ibada hata moja. Amen. Lakini nataka nikupe njia rahisi tu hapa. Wewe uliyeniuliza kutoka Australia, uliyeniuliza kutoka Australia na penginepo popote duniani, na wewe unayenitazama mahali hapa. Njia ya kwenda mbinguni ni imesonga, ni ngumu. Mtu akikwambia ni rahisi anakudanganya. Njia ya mbinguni ni ngumu, imesonga, ina miba na tena ni nyembamba. Waionao ni wachache. Sio kila mtu anaona njia ile. Biblia inasema wengi watatamani lakini hawataenda, hawatafika. Biblia inatuambia wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Biblia inatuambia, Yesu mwenyewe anatuambia ugumu ulioko, lakini anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Lengo jumla la kuokoka sio tu kupona maradhi. Unanitazama kwa YouTube, unisikilize kwa makini. Sio tu kupona maradhi na magonjwa. Kinachonifanya mimi nihubiri hapa kwa gharama yoyote, situlii mpaka nahubiri kwa nguvu zangu zote, sio kupona. Nataka niingie mbinguni. Kwa sababu mimi nataka kwenda mbinguni, ndio maana wewe nakuhubiri maneno ya kukupeleka. Sitaki tu sadaka yako. Nataka na wewe nikufundishe namna uende mbinguni. Asa yule anayetaka kwenda, yule anayetaka kupona miujiza, nendeni kwa manabii wa uongo wawadanganye, lipeni huko hela mnazotaka. Lakini kama unataka mbingu hasa, njoo Kanaani Bible Church. Ndio. Kama unataka mbingu, lisikilize neno hili. Hata kama huna dini, achana na habari ya mchungaji wako na askofu wako na nabii wako. Uko Uarabuni hakuna dini, uko sehemu zingine hakuna, una dini, achana nayo. Sikiliza maneno haya, haya ndiyo yenye uzima. Unataka mbingu, ufanye nini? Tufanye nini ili tuingie? Swali hili alijiuliza huyu bwana, lakini wakajiuliza watu kadha wa kadha, tufanye nini hasa? Njia ni rahisi, namna ya kufanya ni rahisi, lakini njia ni ngumu. Amen. Je, niulize, ukiwa darasani ukakutana na maswali magumu, unakimbia? Kama unakusudia kusoma, unapambana. Amen. Ukiwa driver ukakutana na barabara ngumu huko katikati, unarudi nyuma, unasogea mbele kwa matumaini kwamba nitakutana na barabara nzuri. Nikiwa natoka Arusha naenda Kiteto, ziko kilomita 300 za rough road. Wale wanaojua magari wanaelewa vizuri. Rough road uendeshe gari hizo ni mwendo wa usiku kucha. Usiku kucha utatembea. Barabara mbovu, ina mashimo, ina rasta. Kuna mahali tulivunjikiwa jahazi, I mean tulivunjikiwa, tulipata breakdown ya tairi. Hakuna, tukaenda kwenye tairi la ziada, reserve yetu tukakuta haina upepo, imechoka kuliko iliyoko kule. Hatukuangalia upepo, tupo katikati ya pori. Kuna tunaambiwa hapo hilo pori mnaloingia kuna wanyama wakali. Usiku saa 8 9 hivi. Na tuna convoy ya magari kama manne matatu hivi, manne matano. Tukakusanyika, sasa tufanye nini? Hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu nyuma sio malengo yetu, ni mbele kwa Mbele kwa mbele. Tukamwambia hapa tunaenda mbele tu, aturudi huko. Turudi tutafute huku tairi, tusogee huku mbele. Uzima wetu upo huku, sio huku. Nikashuka kwenye gari, nikawaeleza wale wahusika, sasa tucheki tairi hilo na hilo, alafu lichukuliwe tairi mojawapo liharibiwe, litembelewe hivyo hivyo. Likiisha tutembelee rimu, rimu ikikatika tuweke hili lingine na yenyewe liishe, tutakuwa tumetokeza mjini. Amen. Shauri lile likawa sahihi, kufungua tairi ile wakaliweka lile, tukapiga mdogo mdogo kidogo kidogo mpaka tairi ile likaisha kabisa, likataruka kabisa. Wakipiga tulikuwa na radio call, kila gari ilikuwa na radio call. Wanauliza baba, sema songa mbele. Wakiuliza baba, tusonga mbele. Mwisho tukatokeza mahali penye nafuu kidogo. Lakini nimekupa tu mfano mdogo upate kujua ya kwamba ukikutana mambo magumu sio kukimbia challenge zozote. Kama ni mpambanaji unapambana. Kama timu imefungwa mabao matano, matatu, kocha mzuri, mara nyingi makocha wanaelewa vizuri, kuna vitu vya kujifunza sana kwao. Anawaambia wachezaji wao, unachotakiwa kufanya usipaniki, tulia, rudi kwenye maelekezo ya mwalimu wako, cheza mpira wa kawaida. Kufungwa ni jambo la kawaida. Ndio mtaweza kuwajua wanachezaji na kurudisha hayo mabao. Na kweli tu anashinda dakika 90, zinaongezwa dakika 3, aliyefungwa anafunga, anatoka na ushindi. Ni kweli. Aliyekuwa amefungwa bao 3 anarudisha zote, anaongeza na la ushindi. Furaha inakuwa kubwa kuliko ya kwanza kama unashinda bao ambazo ukutarajia, ulijua hii mechi umefungwa alafu unaishinda. Nadhani furaha yake inakuwa sio ya unawazidi wale wote walikuwa wakishangilia muda wote, wanacheka, kuna dakika 3 za kulia. Amen. Na wewe unashangilia sana. Unaweza kutoka ruka, ndio unakuta watu wanaingia uwanjani wakiwa uchi. Ndio unakuta ni watu wanavua nguo, hata kama ni wachezaji wanazungusha juu, hata kama sheria inasema usivue, analivua, maana hakutarajia kabisa kushinda. Sasa ndicho Mungu anachokikiachia kiwe kigumu mbingu. Ukiingia kwa mapambano, ninafikiri utafurahi sana sana. Nimepitia magumu, nimekatwa shingo, nimepigwa na mume, nimevurugwa sana, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya imani, nina historia, nimepambana sana mpaka kuingia, yani na mimi nimeingia hapa. Oh Yesu, na mimi nimefika hapa, sikutarajia. Mungu anaachia ugumu ili tuweze kufurahi zaidi. Ndio maana ukiingia mbinguni utafurahi furaha, hakuna mtu anaye kuondolea. Tafuta sana ufalme kuliko kupona. Mshike jirani yako muulize, mchungaji amesemaje? Akujibu. Asikuchekee tu, akujibu. Muulize tena, mchungaji amesemaje? Ungepiga makofi kama ungekuwa umenielewa. Anajua tumezuiwa kushikana mikono kwa sababu ya corona, lakini mikono yetu yenyewe kwa yenyewe inakutana tu vizuri. Hebu kutanisha mikono kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Amen. Kwamba unanitazama kwa YouTube yako, usifurahie sana kupona. Furahia sana habari ya uzima wa milele. Yesu aliwaambia wanafunzi wake walipomletea habari kwamba hata pepo anatutii na kuondoka, akawaambia msifurahie kwa ajili ya hayo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Angalia Luka. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 20. Luka 10 17 mpaka 20. Biblia inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Tuseme wote, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe kinachotupasa tufurahie ni kwa sababu tunaenda mbinguni. Tumeokoka. Kama hujaokoka tu unataka kupona, Biblia inasema usifurahie. Hata kama ukipona hapa, hata kama ukifufuka kama Lazaro, utakufa. Amen. Kama unanisikia kwa YouTube, kwa Facebook, usifurahi tu kwa sababu ya kupona, bali furahi kwa sababu majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni. Bado ninaendelea, muda utoshi, lakini hebu tusogee mbele kidogo, au tutuishie hapa? Tutaendelee. Aya, sikiliza. Nimetoa mfano kwamba tulikutana magumu tukasonga. Timu inaweza ikashinda hata kama imefungwa, mradi bado muda upo wa kucheza, dakika 90 hazijaisha. Kwa hiyo hata kama shetani amekupiga sasa, amekurudisha nyuma sasa, umeacha imani sasa, uko duniani na unataka kusimama tena, dakika 90 hazijaisha. Unaweza ukashinda hii game, unaweza ukashinda hii vita. Amen. Unaweza ukasimama upya. Unaweza ukaanza upya. Unaweza ukawatangulia hata wale waliokuwa wakishangilia kwamba wewe umerudi nyuma, na wao wanaendelea na imani. Dakika hazijaisha. Zimeongezwa dakika 3. Hizi dakika ni za ushindi wako katika jina la Yesu. Sikiliza. Sikiliza. Njia rahisi ya kwenda mbinguni, unatakiwa kujiuliza jambo la kwanza. Hivi mtu akipewa mtaji wa biashara, mfanyabiashara mzuri anajiuliza sasa nifanyeje ili nipate faida? Ni kweli? Ukipewa nyumba kujenga, unafikiri nifanyeje ili itoke vizuri, nijengeje? Ukipewa kampuni uiendeshe, kama ni manager, kama ni mkurugenzi, unawaza. Jambo la kwanza ni kuwaza, nifanyeje ili bidhaa yangu hii inunuliwe. Jambo la kwanza unaangalia haijulikani, haitambuliki, inaingiaje sokoni, haina brand, maana yake hakuna mtu anayejua, haina brand yoyote, hakuna mtu anayejua, naifanyaje ili iingie sokoni? Kama mfanyabiashara mzuri anajua namna mahali pa kuanzia na mahali pa kumalizia, lakini pia anafikiri faida haitakuja haraka. Kwa mtu anayeweza kuwaza haraka, biashara mpya haijulikani sokoni, anahitaji vijana, anahitaji kuintroduce kwa watu wakubwa wakubwa, anahitaji watu wa kuiuza, lakini anahitaji ili inunulike, inahitaji kushuka bei kuliko zingine. Kwa hiyo ikiwa mwanzoni anaitengeneza imara kabisa, alafu anashusha bei. Akishusha bei itaingia sokoni upesi upesi upesi, kila mtu nipe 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 nipe. Wakati mwingine atafika mahali anagawa tu hivyo. Wewe unasema huyu anagawa bure, yeye ana malengo, alishahesabu hizo gharama zote, kwamba inabidi uachilie bure, baada ya muda faida itapatikana leo, itapatikana baada ya miaka 3. Mfanya biashara yote atakwambia faida inapatikana baada ya miaka hii, miaka 3 yote anakuwa na struggle. Lakini kisha kae ikajulikana Dangote, basi kila ukienda ni nini? Hata ukitaka kurudisha faida yako, ukichakachua simenti hiyo ukaweka ni regular, ni watu watanua brand tu ile. Dangote, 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 simenti imeisha nguvu, lakini Dangote, nataka 42, nataka ya 32, Dangote, Dangote. Unaanza kuuza jina, lakini inahitaji kufikiri. Upstairs lazima uwe vizuri. Amen. Lakini mpambanaji, mtu ambaye sio mfanyabiashara, akikutana na challenge kidogo anakata tamaa. Ukimpa hela ya mtaji, anataka faida kesho, anataka ni faida kubwa. Kwa hiyo bidhaa anaiweka bei ya juu, inakosa soko, inaoza ikiwa nyumbani kwake, anakata tamaa, anafilisika. Kwa sababu hakufikiri, alifikiri tu ni rahisi kwa sababu kamuona fulani. Unapewa mtihani mgumu, Ulii, ukuni kichwa, upigi meza, uhangaike. Unasema huu mtihani ni tough. Sasa ninaanzaje? Unachukua wote na ustadi. Unaona yale ambayo unayajua ni mangapi? Matatu. Yatanipa max ngapi? 20. Na natakiwa ngapi? 50. Natafuta 30. Nitazipata wapi humu? Haya nayaweza. Ukimaliza kufikiri unayajaza unayoyaweza yote. Yanabaki 10. Sasa haya nianzeje? Kwa hiyo unaanza kustruggle na haya wakati unasubiri kikengele igongwe. Amen. Ukija kumaliza umeweza matatu, umeweza manne, yambakie moja, yambakie matatu, kengele ngere, unatoka na maxi 51. Umeshinda. Lakini mjinga mjinga ambaye hayuko vizuri akitazama, mimi mtihani siwezi. Yaani nitawezaje? Mwalimu ametunga mitihani migumu, yani sijui haki ya nani. Anaanza na la kwanza, akilitazama anakuna kichwa, wewe fikira nitafanyaje hapa, nitafanyaje hapa. Anauliza, wewe unalo? Ah, mimi niko busy. Wewe vipi nifanyaje? Muda unaisha, hajajaza hata yale anayoyaweza. Mwisho wake mule kwenye daftari anaandika matusi. Muda umefanya nini? Wapumbavu, mmemaliza muda kabla sijamaliza. Kumbe akutumia nini? Maarifa tu na namna ya kujua anzie wapi amalizie wapi. Ukipewa jambo gumu, unatakiwa wapi uanzie, wapi umalize. Uanze na nini? Amen. Unaweza ukaanza, kuna mtu anapewa nyoka kumpiga, anaanza kichwani. Wakati mwingine kuna nyoka ana maarifa makubwa, anatema sumu, anafanyaje? Wako watu hawaanzi kule kichwani, wanasema nyoka sitamaliza leo, nitamaliza baada ya siku 3, lakini nitaanza mkiani. Amen. Kwa sababu nitakachofanya nitamzuia asiende kokote, ila sitakaa mbele yake, nitaanzia, nitakuwa namkata kidogo kidogo. Mwisho wake anafanya nini? Kuna vile vidude vidogo vidogo vile vinaitwaje vile? Vile vidude vidogo vidogo vile vinyama vya porini vinakamata nyoka mkubwa, lakini haviendi kule kichwani, vinaanza kumdhoofisha kwenye pingili huko. Mwisho wake vinamaliza. Kwa hiyo umepewa maono mchungaji, umepewa kazi ya kuhubiri, umepewa mji, umeingia mahali, usiende papara, angalia mji wako ukoje. Unaweza ukaanzia mkiani alafu ukamalizia kichwani. Mimi nimeanza huduma hii kijijini mkiani, ninaimalizia Dar es Salaam hapa kichwani. Lakini nilipige hesabu nianzie wapi? Nianze mkiani alafu nimalizie kichwani. Ni namna, ni maarifa tu ya kufanya. Lakini ukija hapa mjini, wewe unataka kuanza, unakodi shitting, unakodi umbi, unaanza kukodi ukumbi, hujui utalipaje, sadaka hakuna, unapiga piga pale, jawabu lako la kwanza ukipata ni watu watatu, tutoe hela, tuweze kujenga. Watu wanasema tutoe hela za nini? Mwisho kodi inakushinda ya kulipa. Kila siku ukisimama ni hela, hela, hela hazitoki. Ukicheki sadaka kuna shilingi 200, ukiomba hata kutoa wanakutazama tu namna hii. Ukisema heme anasema heme, wanatikisa ni vichwa, mwisho unakimbia mji. Unasema Dar es Salaam ni ngumu, watu hawawezekani. Una maarifa namna ya kwanza. Sema amen kanisa. Ukipewa kitu anza, unaanzia wapi? Usikiogope jambo la kwanza, lakini tulia mbele za Bwana, muombe Mungu atakuelekeza wapi pa kuanzia. Mambo mazuri kwanza hayataki haraka, yanahitaji utulie. Umekutana na neno kama hili, unataka kupona, usiwe na haraka kwamba nimekuja leo nipone leo. Yaani nimekosa nafasi ya kuona mchungaji, nimekasirika, kwa hiyo naondoka kwa hasira. Ni hasara yako, anayeumwa ni wewe. Tulia tu, mradi nimekuta mahali sahihi, kuna neno la kweli, uzima wangu huko hapa na mimi sitoki hapa. Kwa hiyo Mungu atajua mahali pa kuanzia kukuponya, aanzie wapi. Anaweza akaanza kichwani ukapona siku hiyo, lakini akaanza mkiani, akaanza na kidole. Kidole kilichokuwa kinawasha kinawasha, ni Mungu akakitibu. Lakini bado unabanwa kifua. Unaanza kusema yani kweli mmeniombea, lakini sasa kweli nimepona kidole, lakini hiyo lakini itakuondolea uzima wako. Mshukuru Mungu kwa kuwa kidole kime leo nimelala, Mungu mkubwa, hapa nitapona.
Leo nimeweza kuona hiki. Hapa yani uzima wangu upo tu. Hata kama shetani anauzuia, lakini mwishowe ninafunguliwa. Amen. Nimemwona Mungu katika hili, nitamwona Mungu katika hili, nitafunguliwa tu. Uzima wangu uko hapa. Hata kama shetani atazuia, utaona bado, anakuambia sasa yako wapi? Umeshamwona mchungaji hujapona. Umesali hapa hujapona. Hakuna tofauti. Maneno yatakuwa mengi kichwani. Rudi kwenye dini yako, rudi kwenye mikorogo yako, rudi kwenye makeup zako. Nini, unaona ulizitoa tu kwa ajili ya kutafuta uzima. Sasa uzima uko wapi? Ndio maana nenda kazichukua ulipoziziweka. Unakuta shetani akikubidi kichwani, unazibandika tena. Lakini kama uko rohoni utasema hata kama sijapona leo, lakini eventually nitapona. Amen. Amen. Ndio maana ukitakiwa kuyavua ma makeup haya, uyatie moto. Ukienda kuyaficha, ujue utayarudia tu. Ukienda kuyahifadhi mahali, shetani atakudanganya, uyarudie. Ukiyatoa pale pale, tia moto. Amen. Hata ibilisi akwambia uyarudie, utamwambia hela sina. Utakuwa na pa kumjibu. Lakini ukisema uyarudie yako mahali, atakuonyesha uyafanye nini. Namna ya kuingia mbinguni ukikutana ugumu. Umesema njia ni nyembamba, njia ni ngumu, lakini njia rahisi. Kwanza Biblia inatuambia tuache dhambi. Amen. Anasema usiue, usizini, usiibe, usitukane, waheshimu baba yako na mama yako. Alafu mwisho kabisa Mungu anasema uza vyote ulivyo navyo uwape. Muda utoshi, nitaka kuchambua hapa vizuri, lakini tutakimbia haraka haraka kidogo. Uza vyote ulivyo navyo uwape maskini ili uje unifuate. Namna ya kwenda mbinguni, cha kwanza ukiacha dhambi, ukaacha makeup, ukaacha mikorogo, ukaacha mawigi, ukaacha earrings, ukaacha angel face, ukaacha mambo ya kupakapaka makokorokoro haya, ukaamua kusimama imara kwenye imani, ukaacha dhambi, ni fakta mojawapo ya kumuona Mungu. Lakini uache dini yako ya kwanza uliyokuwa unaitumikia tangu kikiwa mtoto, iache kabisa. Sikushauri ukae huko kwamba utaenda mbinguni. Hata kama wanasema kuna uokovu, kuna vitu feki. Amen. Huwezi kusema umeokoka kuna budu sanamu. Huwezi ukasema umeokoka huku hutaki kubatizwa kwenye maji tele. Kama unapingana na ubatizo wa maji tele, kama Yesu kiongozi alibatizwa ambaye ndio tunamwabudu leo, hakuna mtu mwingine yoyote awe askofu awe mtume anayeweza kuchakachua ili neno. Amen. Kwamba hata maji ya kwenye uso yanakutosha tu, maji ya kwenye bakuli yanakutosha tu. Huyo amechakachua neno la Mungu. Tuachane naye. Tutoke hapo. Hatuwezi kukaa tu tumtendeleze tumtendeleze. Toka. Allah. Tafuta wokovu wa kweli. Nyanyuka utoke, utoke kwenye mahali ambapo neno la Mungu la kweli alifundishwi. Muda mrefu watu wanaangalia kucheza dansi tu za kilokole. Ni wakati wa kwenda chini sasa. Dindi dindi dindi. Mko tayari? Ni wakati wa chini sasa. Haya, nenda chini. Kimo cha mbuzi. Haya, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Watu wanaenda na design za nyoka namna hii, wanayumba hivi. Kama nyoka anataka kutema ni sumu. Mwisho anakaa uchi. Miaka yote uko unacheza hizo dance, una matatizo yako pale pale, na uokovu wako umeganda, umefubaa. Toka, tafute makanisa ambayo yanaweza kukupa challenge katika jina la Yesu. Tunatakiwa kutoka kwenye mazoea ya dini, lazima uyaache kabisa. Uamue kupiga hatua nyingine mbele, uone kuna nini huko. Haleluya. Hatuwezi kuendelea tuna wokovu leo wa Kichina muda wote, watu wanaweka wigi, mikorogo, wanavaa nguo fupi, wanabana makalio, wanaonyesha michirizi yao. Nguo zao zote ni transparent. Walokole wanaonyesha sidia zinapita hapa, nguo zinapita hapa. Bwana asifiwe. Mungu angalie rohoni, Mungu angalie nje, anaangalia rohoni. Hapana. Sisi ni barua. Lazima ni watu watusome, nguo zetu zilandane na imani yetu ya ndani. Watu hawaoni imani yako ya ndani, wanaona mavazi ya nje. Amen. Kwa hiyo Waingereza wanasema what you wear, what you are. Kile unachovaa ndicho kinakutambulisha wewe ni nani. Kule juzi kule sehemu za Pugu, za Gongo la Mboto, walikuwa Panya Road walijaribu kutishia kitongoji kimoja. Kawa wanatishia kitongoji, wakachoma choma watu bisibisi na kadhalika, lelelele. Wakaja Wagogo wakasema tunataka kukomesha hii shughuli. Sasa watatujua sisi ni Wagogo. Wakaja na visu na mapanga kupambana nao. Wakawajua wote, wakatrack, wakajua ha, nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, kiongozi wao ni fulani. Walikuja Wagogo vikosi kama vinne vya askari 20 20, wakazagaa pale, wakawaua watatu. Wakakuta mtu mmoja, sio mwizi kabisa, ametoka Tanga mgeni, lakini the way alivyovaa kinguo kichupa, alafu kimeishia nusu mguu, alafu amenyoa hapa nywele kibwenzi hapa, amenyoa mnaita nini ile kiduku, huko hamna, huko hamna, ziko katikati. Wakamtazama, na huyu naye ni yumo, piga piga, wakamtoa kule juu chini, piga, mimi sipo, nimetoka Tanga, hakuna cha Tanga, piga. Akaporonyoka kukimbia, wakamfukuza kama mbwa mwizi. Wakamkuta ndugu yake, ndio akasema jamani, mimi mnanijua, huyu ni mdogo wangu kabisa, mtamuua. Ameshakatika mdomo, ameshakatika hapa hapa kuna vuja damu, magoti yote ameshayapiga na virungu. Amekaa wiki nzima anauguzwa, lakini ahusiki hata, hayupo kabisa, ni mgeni tu, lakini walimuunganisha kwa sababu alivyo. Ni vizuri ukiokoka uvae vizuri. Usivae nguo zimechanika chanika kwenye magoti huku, mabuti makubwa kama ya mgambo yako juu kwa juu. Alafu unazunguka umechana huku, oh Bwana Yesu asifiwe, ni nywele umeziweka kiajabu ajabu huko, siku atakuunganisha huko. Amen. Amen. Lazima kisha unabadilika. Dada, ukivaa kama kahaba hata watakubaka. Mimi nimeokoka mimi, mlokole havai hivi, hebu njoo huku. Watakuunganisha huku kwa sababu ulivyovaa ni kama kahaba tu. Ni vizuri mavazi yako, kama ni mama mchungaji, ni mama askofu, ni mke wa mchungaji, yawe na heshima. Usivae mavazi yamekubana makalio, alafu unachezesha makalio yako kushoto kulia. Jiangalie kwenye kioo, ukiona imeanza kucheza mbwichi mbwichi, pachika nguo nyingine. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Ndio, lazima uhakikishe mavazi yako yanaeleza, yana reflect kile unachokisema. Amen. Hatuwezi tukasema tumeokoka alafu wanaume tunasuka nywele. Ndio fundi mitambo unasuka nywele. Unafuga makucha. Lazima huduma hii inahitaji ujiheshimu kwanza. Kumbuka unamwakilisha, wewe ni balozi wa mbinguni. Mbinguni hawavai hivyo. Hujawahi kuona katika maisha yako yote malaika amevaa uchi wala ana makucha marefu. Makucha marefu tunajua yanatoka kwa malaika wa kuzimu. Tunasema tumeona mtu ana makucha marefu, unajua ni nani? Shetani. Lakini malaika yote aliyekutana na malaika, nguo zao ni smart, nyeupe mpaka chini kabisa. Amen. Mavazi yao ni mpaka chini kabisa. Yeyote aliyekutana na malaika kama Ibrahimu au Isaka au yeyote, malaika wanajiheshimu. Huwezi kuta malaika amevaa modo. Sasa wewe uliokoka unavitoa sehemu gani hivyo? Unavitoa kuzimu, ni mwenzao. Amen. Kwa hiyo lazima ukitaka wokovu ni mgumu ukubali mapambano yaliyoko mbele. Njia ya kuingia mbinguni lazima uamue. Sio swala tu la kutaka watu ukija hapa na ubiri ubiri tu hela, Mungu atabariki. Hapa sio kubariki, hapa unatakiwa kubadilika. Baraka zinaanza na mabadiliko. Sio tu kuwekewa mikono, kukupewa maji na chumvi. Badilika kwanza, acha dhambi. Miujiza itaanza hapo. Miujiza yote kitendo kabla ya hapo ni feki. Amen. Ni feki. Lakini miujiza ya Mungu inaendana na utakatifu.
Kwanza katika eneo hili. Lakini tunaona hapa huyu baba, saa ngapi sasa hivi? Oh, muda umetukimbia. Nilielezee tu, labda tutaanza tukaanza nalo wiki ijayo. Tunaona huyu baba, Mungu anasema uza ulivyo navyo uwape maskini. Tunaona ameondoka kwa hasira. Usikose Jumatano tena kwa neema Bwana tutaangalia somo hili ambalo linafuata. Lakini mahali hapa nitakuombea, utapokea uzima bure. Umekuja mgonjwa, kwa neno hili tu, hata nikiishia hapa, we ni mzima. Sema mimi ni mzima. Uzima uliopata wa kiroho na wa kimwili vinaenda sambamba. Akusamee dhambi zako, akuponya. Tendo tu la kukanyaga hapa na kupajua kwamba hapa ni Kanaani, wewe sio mgonjwa tena. Hata nikitoka hapa nikasema kwa ile ya kuonana kesho, you are already received. Amen. Receive. I received. Very good. Stand on your feet right now. Simama kwa miguu yako sawa sawa, twende tumuombe Mungu.